What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Creez Favors. Of course unaitazama SNS na kama kawaida nitapenda uniambie vile vile unatufuatilia ukiwa nchi gani. Weka bendera ya nchi yako hapo, unatokea Kenya, Uganda, Congo, Marekani, Canada na nchi yoyote ile ambayo pengine uko na unaifuatilia SNS. Mimi naitwa Creez Favors. Nikukaribishe kwenye wiki ya kwanza ya 25FLOW. 25FLOW hii ni show ambayo itakuwa inakukusanyia matukio yote ya entertainment ambayo yametokea nchini Kenya. And of course kama unakumbuka last week nilikuwa na Mkamburi Chigogo, miongoni mwa bloggers wakubwa sana kutoka nchini Kenya na maarufu vile vile. Tukazungumza kwa ufupi tu story ambazo zilikuwa zimetokea upande ule kule wa 254. So kuanzia sasa utakuwa unamtazama hapa SNS kila wiki kupitia 25FLOW, ambapo utakuwa tunazungumza masuala yote ambayo yamehappen nchini Kenya kwenye upande wa showbiz. What's good Mkamburi, uko fresh?
What's poppin', Chris? Mambo, how are you doing?
I'm good, I'm good. Vipi wewe hali yako?
Mimi niko poa, niko poa, niko fiti. Mombasa ukiulizwa mambo zako unasema zimesimama.
Ah.
I don't know if you have that. Yeah.
Kwa hiyo
Kwanza hiyo ni sana sana ni ya wanaume hiyo.
okay, so ukimwambia mtu mambo zako anakwambia zimesimama.
If you wanna respond. Yep.
Ah, hiyo noma, sijawahi kuisikia hiyo.
Kimombasa Mombasa lakini.
Okay.
Eh.
Vipi lakini uko fiti?
Yeah, niko fiti, niko fiti, tunashukuru, tunashukuru.
Okay.
Tumeona tena wiki nyingine, siku nyingine. I'm happy to be here.
Yeah.
Then again, hey, asanteni for having.
Naweza kusema ni show ya kwanza ya 25FLOW. What you gotta say? Una nini cha kuambia watu kabla tujaingia kuzungumza yale yote ambayo tumeandaa wiki hii?
First of all, I think ni kukaribisha watu, nataka niwakaribishe, alafu wajue itakuwa fire, yani moto ya pasi, moto fire, yeah? Ile, I think here we like say it's going to be lit in a nutshell. So every Friday, hopefully, tutakuwa tuko consistent, alafu tunawaletea, na pia kama wenyewe pia wana story ambazo maybe mtu amesikia anatufuatilia kutoka whichever part na anataka story i make it to the 25FLOW, atuambie na mapema, alafu yeah, tutakuwa tunaichambua.
Yeah. That's right. So 25FLOW utakuwa unaitazama kila siku ya Ijumaa hapa SNS, nikiwa mimi mwenyewe Creez Favors, lakini pia Mkamburi Chigogo kutokea nchini Kenya 254 kwenyewe.
So it's an open call.
So leo tutazungumza ama tutapiga story kuhusiana na matukio mengi ambayo yametokea Kenya. Jambo la kwanza, unafahamu wiki hii VeraSidika na Brown Mauzo wamevishana pete, na sio tu kuvishana pete, ni ndoa by the way ambayo imetangazwa rasmi. Tutazungumza kuhusiana na hiyo, lakini pia tutazungumza issue ya Bahati kumzawadia gari la bei ghali mkewe Diana. Noma kweli. Lakini tutazungumza vile vile kuhusiana na masuala ya Sailors ambayo Mkamburi atatufahamisha baadaye nini kilitokea. Kuna kitu ambacho kimehappen wiki hii 25FLOW. So tunaanzia wapi Mkamburi? Unataka tuanze na ipi?
Ah, chagua wewe, manake mimi yoyote, I'm ready. Any, I am good to go. Zote ziwe ni, you see, I just put a smile on my face. So I'm like, I'm ready.
Okay, sawa.
Wewe chagua ile umefurahisha.
Yeah, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba Vera na Brown Mauzo kweli wameoana.
Kwanza. Hapana. Oh my God. Let me tell you, mimi, yani, walivishana pete kitambo, please. Ilikuwa, I think, early last month. Sasa hivi tuko Oktoba, ya?
Yeah.
September, ndo Vera, either September ama early October. Vera akatuonyesha ile pete. Lakini sasa, what's confusing, I think tu kuambia SNS family, ni kwamba when Vera ali move from Nairobi kwenda Mombasa, yeye alikuwa amesema mimi I'm moving kwa sababu mwanzo COVID, namba 2 nataka niende nianzishe biashara kule, lakini pia kukawa na tetesi ama tunaweza kusema rumors were saying kwamba Vera kidogo the ting ting zilikuwa zimepunguka, alafu pia biashara Nairobi was bad, yani biashara ilikuwa ipande. So ndo maana akaamua ngoja niende wapi, acha niende pwani. Sasa alipofika pwani kukawa na ile launch party yake kufungua salon and spa ambayo iko kule Mombasa. Pale pale siku ile ile anafanya ile launch Chris, hata hiyo screenshot sijui kama ndo nitakutumia ama ndo sijui kama nikiipata. Kuna mtu team watu wa kule ndani akanitumia akaniambia Sasa hivi kuna kiki ya Brown na Vera inapikwa. Tena ilikuwa before hata picha, before Snapchat, before Insta stories, before all of that. Sisi tulikuwa tu tunafuatilia story ya Vera kufanya nini kutoka Nairobi. Akaniambia very soon mtaanza kuona picha, ma video nini zina float, kwa sababu management ya Brown wanataka wamfanye nini, wamtumie Vera kuweza kumuinua Mauzo. Inasemekana. We gotta put that clause there, allegedly.
Yeah.
So mimi sasa sikuchukulia, nikacheka. Usiku after the launch party nikatumiwa tena video, nikaambiwa ndo huyu Mauzo alikuwa kwenye launch party. Then ndo sasa baadaye tukaanza kuona video, sijui Vera anatoa kikono, sijui there's like a tattoo, there's a chain, there's a what. But for those of us who knew, we were like, this is Mauzo. Sasa unaona ile source ikawa iko very credible. Nikasema okay, so this might be it. Mimi sasa nikasema hapa hakuna cha ndoa because tunajua kwamba Vera ni mtu ambaye yeye anatoaga kiki zingine, na kiki za Vera huwa zinaenda hivi because she's a hot topic. Vera is she's popping. Tupende tusipende, ukitaja Vera watu watataka kumsikiza, watu watataka kumwongelelea. Then ikaja tukafika pale mwanzo mwanzo, nikatumiwa tena sasa text nyingine with a friend of mine who knows them personally. Akaniambia hii si kiki, Brown na Vera wanafanya ndoa mwezi huu. So I was very confused. I said, sasa who is who? Nani akaniambia wewe ngojea Oktoba hii watafunga ndoa. Ati kwa sababu Vera sijui amekufa pale kwa Mauzo, hajiwezi, she's just head over heels with Brown Mauzo. And I was like, I don't think so. Ndo juzi hapa tunakuja kuona my husband, my wife, sijui nini, sijui nini wamevishana. Lakini mimi kwa mtazamo wangu I think ni kiki. Hakuna kitu kingine pale.
Na kitu kingine ambacho mwenyewe kimenishangaza ni kwamba imekuwa ni ndoa ya ghafla. Maybe ndo zile za kina Offset na Cardi B ambao tunafahamu walifunga ndoa kwa siri, baadaye tu akaja kujiintroduce kwamba wameoana na watu wengine. So kwa namna ambayo Vera na Brown Mauzo wameitumia, alafu nikiangalia historia ya VeraSidika kwenye ulimwengu wa mahusiano, it's crazy kwa sababu unafahamu amekuwa anaingia before alikuwa na Jimmy Chansa kabla ya kuingia na Brown. Katikati hapa sijui nikaona kuna jamaa mwingine nani alikuwa amuoneshi, sijui kama ni mtu mwingine ama ndo huyo Brown alikuwa anamuonesha tu mikono na tattoos, au sio? Amekuwa na mikwara mingi sana akiingia kwenye Brown, si ndio?
And that's Brown Mauzo. Yes.
Yeah. So amekuwa na mikwara mingi sana akiwa anaingia kwenye mahusiano, lakini mbwembwe zote waga zinakuja kufutika tu baada ya muda mfupi.
Huyo wa mikono na nini.
Na nikakumbuka kuna siku alikuja Kalisa hapa. Tulikuwa na interview alikuwa anafanya na Sky kupitia show ya Chill na Sky. Akasema Vera, unafahamu walishawahi kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mfupi, walishakuwa na mahusiano na Kalisa.
Yeah. Kalisa is that model. That guy who looks, yeah, okay.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
So akasema kwamba Vera ni mtu ambaye akikuhitaji kukutumia atafanya chochote kile, but akishachoka na wewe funika kombe, maisha mengine yanaendelea, you see.
Mm-hmm. Anakutumia.
So kwangu mimi nikaona ni kitu ambacho is crazy kuona kwamba ndoa ya ghafla hivyo, pete haijamaliza hata mwezi, tayari watu wameingia kwenye ndoa ya siri, picha tu zinapostiwa. Inakuwa kidogo inachanganya. Reaction ya mashabiki wa Kenya unaionaje? Okay, kabla
Hata before tufike kwa reaction ya mashabiki wa Kenya, wewe mwenyewe ukimwangalia Vera anakaa mtu wa kufanya harusi eji kichini chini kiasi kile. Surely VeraSidika tunayemjua, Vera is not the girl. Vera si mtu tu hapa. Vera ni what do you guys call socialite? Mwana mitindo something? Kwa sawa?
Yeah. Ni mtu ni tuseme
Mwana mitindo. Yes. So wewe imagine anaweza kupata hela ndefu kiasi gani akiamua tu kwamba sasa hivi ninapanga harusi, tutaweka kwenye YouTube, tutafuatilia. Manake Vera ako na swaga zile za kina Wema Sepetu kwamba nothing, it's always a big, like go big or go home. That's just it. So watu mafans wa Kenya, most of them, no one believes it, man. Everyone is, in fact, is laughing at Brown. Most of the people, wale kuna wale of course mafans wamesema congratulations nini, lakini Majority wanasema hii ni kiki, na vile nani Otile Brown alifanyiwa, it's going to be the same same story utafanyiwa we Brown Mauzo, kwa sababu when Vera was done with Otile alienda akasema Otile ako na Otile hawezi shughuli za bedroom, Otile is useless, Otile this aka, yani it was a very hot topic of discussion, I think for like 2 weeks, na watu mpaka waleo hawajasahau.
Yeah.
So watu wanasema Vera is that person, she falls in and out of love. Dakika moja hii nimempenda, sijui nini, I'm in fuck man, oh, I'm focusing on myself, then the next minute, oh, I'm happy, I'm married, nini. Kwa hivyo kwangu mimi bottom line ile ni so sijui kama how far is too far. Hapo tu ndo sasa sijaelewa vizuri kama ile kiki, unajua wakati mwingine mnaweza kuwa mnafanya vitu vingine alafu bahati mbaya ama nzuri kweli feeling kweli inaweza ikawa imeanza kama kiki and then later it moves to something else and you find that you're trapped in.
Watu waka fall in love kweli.
Yes. Manake ni wanadamu na pia huwezi ukajua ni mambo gani wanafanyaga behind the scenes. After kiki imeisha, unajua kuna ile mmefanyana matani online mpaka so you're like, yo, what's up? Can we finish this? Alafu mmoja akatch feeling. So acha tuone tu, time will tell.
Okay. Do you think kwamba ina impact kwa Brown Mauzo kwenye upande wa kumsaidia kimuziki labda azidi kuwa mkubwa?
Nothing, nothing. Wewe unajua ngoma ngapi za Brown Mauzo? Wewe kama Chris, wewe niambie tu ngoma moja yote ya
Mimi nazijua nyingi, sijui mashabiki. Mimi sinafuatilia bwana.
niambie moja tu ambaye ametoa recently.
Recently sijasikia ngoma yake. Though najua kuna ngoma ametoa, sikumbuki inaitwaje. Nafahamu kuna ngoma mpya kaitoa.
Bas twaje pia mimi yani I don't know, but there's a song. Okay, there's a song. Let's not sound ignorant. I think hii part tutaikata. But there's a song ametoa juzi juzi. Lakini kikweli ni kwamba hatufuatilii julikaniwa pale. So yeye kiki zake nyingi ni za wanawake, lakini hazimsaidii kimziki. So sijui kama ina faida gani, lakini si kimziki, not at all. Anaweza akatoa na and because sings very well, ana sauti nzuri sana, anaweza kuimba, lakini kikweli ni kwamba career yake kama mwanamuziki ilikufa, I think when he got an accident or something. It died with the music career died at that point.
Na nakumbuka kuna kipindi alikunywa sumu Brown, si unakumbuka?
Hiyo story mi niliisoma, lakini I think it was a lie because really it was just Tanzanians who were doing that vibe. Me, I doubt it. Alikunywa sumu kwa kisa na maana nini?
Si maumivu ya mapenzi.
Uli mliamini? That sounds like a lie.
Oh my God.
Mambo ya sumu, sijui alikunywa sumu. Hiyo ya sumu sisi haikutufikia. I don't think it was an issue. Maybe it got here, but no man, who believes that? Not us.
All right. Na reaction ya mashabiki Kenya ikoje?
Yeah.
Watu wameipay attention na hii story?
Yeah, Brown na Vera kuoana. Of course. Of course. Of course. Tena sana, tena sana. Lakini we are focusing more on finding out is it true ama hii whatever this fake wedding or fake marriage itaisha ama ni kweli wameoana, lakini we don't care that much for Brown Mauzo.
Okay.
Which I think hapo ndo sasa kunakuwa na shida, because kama mnapanga kiki, mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba kiki it should help both sides, kwa sababu ile na bado inampatia tu Vera publicity. Brown yeye publicity yake inakuja, lakini si kwa mziki, kitu kingine. Lakini hata sahii akiachia ngoma moto vipi, yani ile ya kutusoma, I don't think bado tuta concentrate na hiyo. Yeye anajulikanaga tu kama mwanamume anayebebwa na wanawake kutoka enzi zile anamdate mtu fulani ambaye sitamtaja.
Okay. So another story ni Brown, I mean Bahati kumnunulia gari Diana.
Yeah.
It's really crazy na imekuwa ina trend mpaka Tanzania kwa sababu gari ambalo amelinunua ni expensive Na maswali mengi yamekuwa, inakuwaje Bahati anaendesha gari la bei rahisi kuliko la mkewe?
Okay.
Yaani amemnunulia mkewe gari la bei ghali kuliko analoendesha yeye. How is this story going on there?
Unajua, I think the thing with Tanzanian men, mmezoea kutoa paso, kuna gari nyingine tena pia mnapenda Crown.
IST.
Those hizo ndo nyinyi mmezoea kupatia wanawake wenyu. Alafu tena pia kwa sisi wale ambao tumeona hizo gari huwa sijui mahusiano yakiisha gari zinarudi kwa mama za watu or what really happens, hatujajua vizuri, because when tunaona sana mnapeana magari, lakini thamani it's what we cannot quantify. So ya Bahati na Diana watu pia wanaona kama ni mchezo. Sijui kwa nini, but there's a section of people who say, unajua maanake hii ni online bana. Sasa hivi maisha, ukifuatilia maisha ya watu online, especially ama celebrity na nini, unaweza kupata vidonda vya tumbo. You can get ulcers for nothing. Kwa sababu unaweza kuwa unataka kufukuzana na ile pesa ile yao, unashonielewa? Pesa ile yao unasema pia mi nataka sijui ifike kipindi fulani mwanamume wangu pia mi aninunulie gari, lakini we are not so sure kama it's true lile gari amepewa, kwa sababu pia last year kuna gari Diana alimtunuku Bahati. Then all of a sudden that car, we don't know what happened to it. Hatukusikia about that car, ikaenda kama imepotea. So pia watu ndo wanasema the same same thing kwamba hizi ni show business. Watu wanaenda, mnaenda mnatafuta magari, mnaambiwa nini, haya sasa mtafanya, sasa mtatengeneza hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi, alafu mtaiweka kwenye social media, and then when people believe it, people who know know. And then mwisho wa siku sisi ambao maybe hatutakuwa inside sources, hatuko ndani ndani ndani, tunabaki tunasema uliona ile gari alipewa. Na yeye mwenyewe pia unaona Diana, she was ni kama ambaye alikuwa yani anang'ang'ana kuprove point, kwa sababu watu walimsuta, watu walisema sana kwamba hilo gari si lako. Ndio maana ile caption ya capital letters kusema "the car is mine", sijui "the car belongs to me", yani kama ambaye kuweka the point of emphasis that that's my car. But a lot of hivyo.
Bahati anapata wapi hela na corona hii?
Yeah.
Kwa sababu najua shows Kenya zilikuwa hazipo, wote mko ndani. Kapata wapi hela? Ama ni YouTube imeweza kumfanya anunue Mercedes?
I think mimi kwa fikiria tu kwamba mtu una survive na mziki peke yake, basi sidhani kama most of these people wangekuwa bado they are afloat. So mtu tunaweza kuwa tu tunaona tu mziki na YouTube, na hata kama watu wanataka kusema YouTube does not give that much money until you can buy a Mercedes Benz like that. Lazima uwe na maybe multiple sources of income streaming from somewhere else. Alafu unajua huku hata kama hawalipwi vizuri, lakini kuna marupurupu fulani ambayo wanapewa. Ngoma zako zikichezwa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani, kuna vile visenti ambavyo vinakuwa collected alafu mnapewa. Alafu pia from what I'm thinking, streams kama za Boomplay, streams kama zile za hizo platform zingine za kustream, even though it's not such a big deal bado huku Africa, especially East Africa, we are still struggling. Hapo tusema ati mtu amepigwa mpunga mnene kwa sababu amepata streams nyingi, it's a lie. Lakini I don't want to just say that Bahati anategemea mziki peke yake na corona. Maybe ni mipango ilikuwa imefanywa kitambo, akaamua kwamba I mean, yeah. But which I still doubt it. I doubt it. So kitu tu tungetaka kuambia watu ni kwamba
Kwa sababu baada ya hiyo zawadi ametoa ngoma ujue jana.
tunaendelea.
Yaani baada ya kumpa mkewe hiyo zawadi, siku ya pili yake akaja kutoa ngoma.
Yes. Ametoa ngoma na Vivian. So tungetaka tu kuambia watu ambao mafans ambao wanafuatilia, msijipe ulcers bure kwa sababu ya maisha ya watu online. Maisha online ni kubuni na kutunga na kuunga. That's it. Unaweza ukamwona mtu hapo unapata stress, unasema sasa kama mme wa mtu amemnunulia ili gari, wewe hata tu, hata tu pikipiki, mimi hujai hata, you've never done anything for me, you don't love me, look at how people are doing for their wives, look at how people are doing. But ukweli ni kwamba vitu ambavyo viko online tuviache pa, tusifikirie kwamba ati maisha ya entertainers ama watu wa show business ni hali halisi, tutakuwa tunajiumiza. That's like what I would want to tell. So it could be, alafu unaona sasa kiki kama ile alipeana gari and then ametoa ngoma, so people want to see, Bahati ashaachia mziki, Bahati ameshafanya nini, Bahati amefanya nini. So you can never be too trusting.
I think tusubiri tuone kama bado gari itaendelea kuendeshwa na Diana kwa miezi ijayo.
It's the yardstick. Kwa sababu pia ile nyingine ambayo alipewa last year, early last year, haiendeshi. Ndo watu wakawa wanauliza gari lilienda wapi Bahati, ulipewa gari na Diana, liko wapi? Mpaka leo hii hajapata jibu. So pia hivi this one we wait and just see. We'll chill and see.
Cha mwisho ambacho nadhani naweza kukiongea kuhusu Bahati ni kitu gani? Bahati na Diana kwanza, kuhusiana na hii story ya kupeana magari. Kabla hatujaenda kuwazungumzia Sailors, kwa sababu mimi I don't know nini kimetokea kwa Sailors, nataka leo uniambie hapa the whole story. Yeah. Cha mwisho unaweza kusema nini kuhusiana na issue ya kina Bahati?
So akina Bahati, alafu unajua akina Bahati there's a time they were really trending. Huko wakati corona tu ndio ilikuwa imeshika. Yaani bullying kwao ilikuwa imezidi, watu walikuwa wanawaingililia, lakini I think kina Bahati pia ni watu ambao unajua ukishajiingiza kwa showbiz, yani to you any opportunity as long as unazungumziwa. Ndo maana nasema sijui kama Kenya iko tofauti na Tanzania, kwa sababu hapa sisi we believe hakuna bad or good publicity. Publicity zote ni publicity. Wewe kama umeniongelelea sijui nimefanya nini,
Iwe mbaya au nzuri ni sawa tu. Kiki mbaya na nzuri zote fresh.
zote kiki. Hivyo ndo sisi as Kenya we believe. So wale ni watu ambao wamejua ni kitu gani wanapaswa wafanye, especially wakiona wameenda chini, watu hawazungumzii sana, wanatafutaga kitu alafu they are like sasa tutafanya nini ndo watu watuongelele, ndo tusitoe tu ngoma alafu ipoe. You know, we want to hit and hit and hit. So hao si watu wa kuchukuliwa ati serious kwangu mimi. Ni watu ambao wametuonyesha wanapenda sana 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 kiki and anything to get ahead. That is Diana and Bahati.
So tumalizie na story ya Sailors.
Father.
Nini kimetokea wiki hii? Kwa sababu niliona vile vile hata kwenye page yako umeongea na nini. Mimi sifahamu chochote kuhusiana na Sailors.
Lakini wewe unajua Sailors?
Yeah, nawajua Sailors, nimekuwa nikiwafuatilia kitambo sana.
You know them?
It's a group of music, ni kundi hili.
Okay. Yeah, ni kikundi cha a group I think of five boys ama men. Tuwaite boys. Tuwaite. Ya kwanza kwa limelight walikuwa under management ya Mwalimu Rachel. Mwalimu Rachel ndo alikuwa manager wao full time.
Mwalimu Rachel yule mtangazaji.
Huyo mtangazaji exactly. Hata nafikiri kuna siku alikuja hapo akapiga story na Sky. Mwalimu Rachel ni huyo huyo mtangazaji wa hapa Kenya. And yeye ndo mara ya kwanza kabisa Sailors wakiwa na ile ngoma yao wa Mlambezo wa Mnyonye, which was a big tune, like hiyo ngoma hata mpaka ikafika Ulaya, ikafika wapi, it was a fresh tune.
East Africa vile vile ilifanya vizuri sana.
Wakampa ilikuwa kama Okongo utana kitambi utawezana, because I think hiyo ndo wimbo Tanzania.
Yeah. Kama Femi One ambavyo walitisha vile vile. So hata Sailors kwenye hiyo Wamlambezi walitisha, hata Bongo ngoma yao ilikuwa inafanya vizuri, yeah.
So hivyo. Yes. Sasa mara ya kwanza walimfata Rachel, hao wenyewe walikuwa na kikundi chao, walikuwa they had come together. Wakamfuata Rachel wakamwambia tafadhali, we're looking for a manager. Alafu kwa sababu sisi hatujui, put our music on your channel, because Rachel wakawa walikuwa wanamuona Rachel yeye ako na mileage kualiko, kwa sababu wale walikuwa hawajulikani.
Alafu the fact that Rachel pia amekuwa kwa industry ya presenting and radio media for so long, alikuwa na network. So unaona ukiwa na mtu kama yule, hata ukitaka maybe I want to come to Mombasa, wewe sasa kama unanijua na mimi ni presenter ambaye nimejulikana, it's easier for you to be linked. Wakamwambia tuwekee mziki yetu hapo kwa platform yako, alafu pia tuingie kwenye management yako. Then ikaanza pale. So I think that's when tukaanza kujua about Sailors more, because now Rachel was pushing them, anawapatia ma media tour, wanatafutiwa sijui tunaenda kufanya appearance hapa, tunaenda kufanya appearance hapa, madeal deal mengine anatafutwa. So fast forward, kile kitu mwanzo tukawa tumekiongea tukasema if Sailors would have just put their own music kwenye platform yao, it would have been better. Lakini ikafika mahali wakatoka pale kwa Rachel, wakaingia wakafunguliwa account yao, so wakawa wanaweka ngoma zao pale, lakini ile account pia ilikuwa sio yao, umenyelewa? Ilikuwa ni kama wewe tuseme Sailors, wewe ndo Rachel is the manager, so ako na details za login, ako na passwords, ako na yeye ndo anasema mziki tutapost time fulani, tutajibu comments time fulani, mta interact time fulani, content Rachel ndo management yake ikawa inaangalia, inahusika pakubwa. Mwaka huu kukaja kukatokea, sijui kama story mliipata, walikuwa sijui wanapaswa wa sign deal gani. Rachel akaenda huko, ikasemekana alienda sijui kulikuwa story hapo. So I think hapo ndo matatizo yalikuwa yameshaanza, problems were already beginning to form. Ndo sasa juzi juzi tu hapa Sailors wakatoka wakasema Rachel anatuitisha 1.5 million, hataki tu post mziki kwenye account zetu YouTube, Instagram, account zao zote. Rachel aliwaambia kama mnazitaka then give me 1.5 then nitawapatia account. Lakini sasa Rachel akatoka akaambia watu, mimi nilikuwa siwadai, and 1.5 million that is Kenyan shillings, sijui ni pesa ngapi za Kitanzania.
Tanzania ni hela nyingi sana.
Akasema mimi nilikuwa si yeah, hata Kenya it's a lot of money anyway, si ati ni pesa kidogo. Akasema nilikuwa mimi siwadai Sailors kitu chochote. Issue yangu ilikuwa ni kwamba Sailors early this year walikuwa wamefuatwa na recording label. Unaona sasa ile ya Mwalimu Rachel, it's just a managing company. Umeelewa tofauti?
Yeah.
So ile recording label I think wanafanya recording plus ilikuwa yeye ni nani? Ni manager under her company. Sasa Rachel akasema walikuwa wako in talks yeye pamoja na wale watu wa ile record label, lakini ati kuna vitu pale Rachel alivisoma akaona hivi vitu kidogo vitawafungia tukiingia kwenye mkataba na hao. Na mimi kwa mtazamo wangu, what I'm thinking ni kwamba wale watu walizunguka wakamfata, wakawafata wale watu wa Sailors, wakaenda waka explain story vile iko, and then wavulana wa Sailors because wako na wanataka kuomoka, tunaita kuomoka, they want to you know, they just want to be a big deal, sijui, I don't know how to say it. Wakazunguka wakaenda wakasign ile deal. So kwa kusign, yes, exactly, walimzunguka Mwalimu Rachel wakaenda wakasign behind her back.
Walimzunguka Mwalimu Rachel kwa tafsiri nzuri.
Sasa Rachel yeye kwa story yake vile alikuwa anaelezea watu, alisema kwamba hata yeye mwenyewe hakuwa na ile fahamu. Mtu wa kule ndani ndo alimpata akaja akamwambia, unajua kwamba akina Sailors na Black Market Records sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Sasa ndo Rachel akasema ni sawa, sina shida, kama ndo waliamua kufanya vile it's okay. So ndo wakaja wakamfuata wakamwambia tupatie basi everything, tupatie zile account, maanake sasa si wako kwetu, sio wako tena, these are our boys now, sisi ndo tunawa manage. Pale pale Rachel akasema, wakamwambia tutakupatia 100,000 Kenya shillings. Yeye akapiga mahesabu yake akaona haiwezi, 100K only ni pesa kidogo sana. Akamwambia hizo pesa kama mnataka nitawapatia 1.5 million, you'll give me, alafu nitawauzia. Manake ile si account tu, ni biashara. Tumeinvest, nimewekeza kwa wale vijana, tumewekeza maybe kukuza zile account mpaka sasa hivi wamepata close to 7 million streams, close to. Na tena hiyo ni wakiquantitate tuseme ngoma zote zile ambazo ziko pale. So kwa mtazamo wa Rachel, she really put in a lot of work and she said yeye hajui kama Sailors walielewa kitu ambacho walikuwa wamefanya, lakini Sailors wanasema walifanya vile kujiendeleza na kujisaidia, so wale hawaoni kama walifanya makosa. Sasa hivyo that is the issue. Na sasa inapaswa ijulikane kwamba it's really not Sailors na Rachel ndo wana ugomvi, ni ile recording label na hii managing company.
Mpya. Yeah.
Yes, hapo ndo sasa kuna zogo. Alafu Sailors ni kama wameamua we no longer want to be under Rachel, sisi tuko tayari, yani whatever happens, yes, maybe msimu wa Rachel uliisha, sisi tuko ready kwenda kwa black market
Okay. So wamefika kwenye stage ya kupelekana mahakamani kwa maana ya kushtakiana.
twende tuwe nao mpaka wametoa. Yes, imefika hapo sasa, they are taking the legal channels, kwa sababu vile navyofikiria ni kwamba imekuwa tu si propaganda za online, kwa sababu unajua social media saa ingine inaweza ikawa tu propaganda alafu inaishia pale, but this is kwa sababu hii ni biashara sasa, unajua si mchezo anymore, this is business. So wote wawili, huyu ako na stand yake, huyu ako na stand yake, but now they are taking the legal channel waone kitu kitachofanyika. Na mpaka Rachel akarudi akasema ile 1.5 million mwanzo ali underquote, alicharge pesa kidogo sana, angecharge hata zaidi ya pale, kwa sababu ni haki yake na yeye anajua the amount of work that she has put in inapaswa iwe more than that one.
Kwa sababu kwa Tanzania hiyo ni kama milioni 31 hivi point something.
Account nyingine, yeah, so they have another account.
Yeah, kwa Tanzania hiyo milioni 1. Yeah, milioni 1.5 ya Kenya ni kama milioni 31 ya Tanzania hivi.
Ah, angalia, hiyo ni pesa nyingi. It's a lot of money. It's a lot of money, honestly.
Yeah. Yeah.
Hata kikenya ni pesa nyingi.
Wow. So let's wait and see.
So ile account mpya ambayo wamefungua, not sure kama itapick vipi, because walikuwa wameambia watu like by the end of the week subscribe tufike 100K followers, tuwanyooshe.
Okay.
Sasa sijaangalia, sijajua, lakini ngoja, let me just see it right now wamefika wapi.
Yeah.
Baadaye tuone. Sijui kama kweli waliweza kufikisha hiyo target.
But
I'm not so sure.
okay. Oh, ina 77 kweli kama unavyosema.
Just hebu confirm. 77K, lakini account yao iko na subscribers wangapi?
Ah, okay, let me try to see. Ah, ni 7.76K.
7.76K subscribers.
Yeah. Yes.
Ah!
Yaani subscribers 7,000.
Because only because walikuwa wamesema watu wa subscribe wiki ikiisha wawe wamefika 100K subscribe.
Yeah. Yaani 100,000.
Kwa hivyo unaona tafsiri hapa ni kwamba I think they really really wasted their chance, because pale ngoma wa Mlambezi na zile zingine zikiwekwa kwenye channel ya Mwalimu Rachel, that channel grew because watu walikuwa wanafuata ile content ya Sailors, wale wakalaza damu pale.
True.
Sasa unaona right now ukweli ni kwamba kama ni wale subscribers walikuwa wanawataka kipindi kile, it would have been easier for them to convert those people to this. Na kitu kingine wangekuwa wamefanya, I think wangekuwa wamemapproach Rachel straight on, wakamwambia sisi tunataka kutoka, kwa sababu unajua, oh, hawajapigiliwa pale, lakini unajua kuna masuala ya contract na nini, so at times it can be a bit tricky. Lakini wangekuwa maybe wamefuata the right channel, then it would have been easier for them, because kitambo ile I'm so sure Sailors wangeambia watu, jamani, tufateni please, like, subscribe, subscribe, subscribe.
Mm.
Walikuwa na influence kubwa sana,
Yeah.
Yeah, so it's too late tunasema.
Watu wasubscribe. But if right now you're just talking about, okay, I don't want to say it's too late kwa sababu Sailors are still talented. Unaona ngoma inafanya vizuri, but 77K views hizo ni kidogo, wala ni kidogo.
Yeah.
Standard zile za Sailors hiyo iko chini ukweli.
Alright. Acha tuone mwisho wa hii story itakuwaje. Nadhani tutaendelea kuwafahamisha watu kupitia 25 Flow ya hapa SNS kadri mambo ambavyo yatakuwa yanaenda. Anyway, guys, thank you so much kwa kutazama. Mimi naitwa Creez Favors. Nilikuwa na Mkamburi Chigogo kutokea 254 nchini Kenya. Hii ilikuwa ni 25 Flow. See you guys next week kwenye 25 Flow nyingine. Tutakuwa na nini, tutazungumza story gani? Basi subscribe, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Mkamburi anatumia Mkamburi Chigogo Instagram, right?
Yeah, Instagram, YouTube. Okay, but no, YouTube, we are still there, but yeah, YouTube, Instagram, Facebook, kote Mkamburi.
YouTube nitaweka link hapa, nitaweka link yako kwenye community na description, so watu wataenda moja kwa moja
Aweza kufuatilia. Okay, sawa. Lakini wakitaka zaidi, I think they can follow more on Instagram.
on Instagram. Anything else unataka kumalizia kabla hatujafunga 25 Flow ya wiki hii?
Get more scoop, yeah. No, I think tu ni kama kuna mtu maybe unaona kama kuna story haijagusiwa, feel free mchango wako, alafu kama kuna story ambayo unataka tuiongelelee next week kwenye 25 Flow, we'll be here and we'll do it for you. Yeah.
That's right. Mimi naitwa Creez Favors.
So yeah, asanteni kwa kuwatch.
See you guys next week kwenye 25 Flow nyingine. Big time.